Nawawi Online TV, Qur'ani na Sunna ndiyo misingi yetu.
Baba yake akastuka siku hiyo usiku, kaenda kwa ndugu zake kutizama, bwana, muda umekwenda sana, huyu mtu sisikii harakati zozote kwamba karudi, kaingia kulala, mbona kimya leo eh? Kwa hiyo kabidi kwenda kuuliza ndugu zake, mbona vipi, hajarudi bado au katoka tena alirudi? Kusema hapana, sisi tumelala tumestuka, lakini tunaona kimya tu hapa na hakuna dalili kwamba huyu labda alirudi tena akatoka. Lakini wakati huo huo baba yake anaulizia hawa ndugu zake, ikasikia kelele upande wa pili, kelele ya mama yake ambaye ni mke wa huyu baba. Sasa yowe wanasema, ikasika yowe upande wa pili kwamba kuna mtu anapiga kelele, ni mwanamke, ni mama yake. Watu kabidi waende familia nzima sasa kutizama ni kitu gani kinaendelea. Kwenda pale wanakuta binti yule amesujudu, mashaf Qur'ani iko pembeni, yeye mwenyewe viashiria vyote vinaonyesha hayupo tena. Ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bimaana alifariki binti yule akiwa amemsujudia Allah na akiwa ametoka hajamaliza hata kuswali tahajjud. Kubwa kabisa, amekufa akiwa na udhu, amekufa amemsujudia Allah, amekufa ikiwa Qur'ani iko pembezoni mwake, na pia kubwa zaidi amekufa akiwa amesimama kisimamo cha usiku tahajjud, akimwelekea Mola wake mlezi. Ni mwisho mwema ulioje! Na siku ya Kiyama atafufuliwa vile alivyokufa, kwa sababu tunaambiwa na Mtume Muhammad kwamba sallallahu alayhi wasallam watu watafufuliwa vile walivyokufa. Kwa hiyo inapo ulikufa umepiga Serengeti, Safari Lager, Konyagi, utafufuliwa ukiwa umelewa. Walikufa wakiwa wanafanya ibada, utafufuliwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ile binti vivyo hivyo atafufuliwa akiwa amemsujudia Mola wake mlezi na Qur'ani ikiwa pembeni. Tupate mazingatio. Hiki ni kisa chema. Tutaleta visa vingine ambavyo watu walipata mwisho ambao sio mzuri, na Allah tuhifadhi na mwisho mbaya. Pengine hiki kisa ikawa ni sababu yetu sisi na sisi kupambana na kumwomba Allah tabaraka wa taala atujalie mwisho mwema, na sisi tuondoke katika ardhi hii hali ya kuwa Allah ameturidhia na sisi tumemridhia Allah subhanahu wa taala.